Naam, karibu sana kwenye mjadala wa hoja mezani, na hoja ambayo tunaiweka hapa ni jinsi ya kuwakinga watoto dhidi ya vitendo vya ukatili. Kumekuwa na ripoti kadhaa zikiripoti vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, vingine vikifanywa na watu wazima kwa maana ya wenye umri zaidi ya miaka 18 dhidi ya watoto, lakini vingine vikifanywa na watoto baina yao. Na kwa mfano ripoti ya jeshi la polisi ya mwaka 2021 nchini ilionyesha ongezeko la asilimia 25.95 katika ukatili dhidi ya watoto. Hata hivyo, katika mwaka 2020 visa 7388 viliripotiwa kote nchini, tofauti na mwaka 2015 ambapo matukio 5803 yaliripotiwa. Katika sehemu ya utafiti wa mwaka 2011, dondoo kadhaa katika utafiti huo zilieleza kuwa takriban wasichana watatu kati ya 10 na mvulana mmoja kati ya 7 waliripoti walau tukio moja la kufikwa na ukatili wa kijinsia kabla ya kutimiza umri wa miaka 18. Lakini takriban asilimia 6 ya wasichana walilazimishwa kufanya vitendo vya kingono kabla ya kufikia umri wa miaka 18. Takriban robo tatu ya watoto wasichana kwa wavulana walitendewa ukatili wa kimwili kabla ya kutimiza miaka 18. Takriban robo tatu ya wasichana kwa wavulana walitendewa ukatili wa kiakili kabla ya kutimiza umri wa miaka 18. Na hiyo ni picha tu ya ukubwa wa tatizo hapa nchini. Hivi karibuni tumeshuhudia ripoti kadhaa ama visa kadhaa vya ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto na ukatili mwingine mbalimbali ambao umekuwa ukifanywa dhidi ya watoto. Katika mjadala huu tutakuwa na wachangiaji mbalimbali. Tutakuwa na Gertrude Diabene ambaye ni afisa programu mwandamizi jinsia, wanawake na watu wenye ulemavu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini LHRC. Gertrude, karibu sana.
Asante.
Pia yupo Estelia Mwambene ambaye ni mnasihi na mwanasaikolojia kutoka Ndaki ya Sayansi ya Jamii Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya Sosiolojia, kitengo cha saikolojia. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia kule Arusha tutakuwa na Profesa Raymond Mosha ambaye ni mtaalamu wa falsafa, malezi na maadili. Prof, karibu sana. Profesa Mosha, kama unanisikia, karibu.
Asante, umenisikia?
Nakusikia vizuri kabisa. Pia kule visiwani Zanzibar tutakuwa na Zaina Salum, afisa msimamizi masuala ya ukatili wa kijinsia TAMWA kwa upande wa Zanzibar.
Nashukuru sana.
Karibu sana Zaina, kama uko tayari.
Asante sana, nashukuru sana kwa pamoja na nyinyi siku ya leo.
Na makao makuu ya nchi Dodoma tutakuwa na Musa Mkamate, afisa ustawi wa jamii, idara ya ustawi wa jamii, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Karibu sana Musa.
Asante sana.
Naam, na nyote karibuni sana kwenye mjadala huu, na kwa msingi huu ambao nimeuweka, tuanze kwa kuangalia ukubwa wa tatizo la ukatili dhidi ya watoto nchini. Ni kubwa ama ni dogo kiasi gani kulingana pia na ripoti ambazo zimekuwa zikitolewa? Tuanze na Musa Mkamate ambaye ni afisa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Ustawi wa Jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Karibu sana Musa.
Asante sana mtangazaji, nashukuru kwa kunipa nafasi.
Ndio.
Ya, kama ambavyo umenitambulisha, naitwa Musa Mkamate, ni afisa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, wizara mpya kabisa ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameianzisha Januari 8 mwaka huu wa 2022. Tukizungumzia masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto, hatuwezi kuacha kuzungumzia masuala ya ukatili dhidi ya watoto. Na kama ambavyo umeuliza tatizo ni kubwa kwa kiasi gani, ni kweli kwamba tatizo ni kubwa na jitihada mbalimbali za serikali pamoja na wadau wengine zinaendelea kufanyika katika kupunguza au kuondoa kabisa tatizo hili la ukatili na kufanya ulinzi wa mtoto kuimarishwa.
Takwimu zinaonyesha kwamba kwa kipindi cha mwaka 2021, na nitatoa tu mifano michache, 2021 mpaka Februari 2022, tunaona kwamba kwa mfano kupitia vituo vyetu vya One Stop Center, yani vituo vya mkono kwa mkono vilivyopo hospitali mbalimbali na vituo ambavyo ni takriban 20 nchi nzima, kuna watoto takriban 1072 wameweza kuhudumiwa katika vituo hivyo vya mkono kwa mkono
Ndio. Ndio.
kwa makosa au kwa masuala mbalimbali ya ukatili. Lakini si hivyo tu, takriban jumla watoto 167 katika kipindi hicho kifupi wameweza pia kuhudumiwa katika nyumba salama. Nikisema nyumba salama ni zile nyumba ambazo wanahifadhiwa watoto waliofanyiwa ukatili kwa namna moja au nyingine, ukatili wa kingono, ukatili wa kupigwa, usafirishaji haramu wa binadamu. Lakini pia tunaona kwamba kuna jumla ya matukio takriban 20,000 yameweza kuripotiwa katika vituo mbalimbali vya polisi hapa nchini, hususan kwenye madawati ya jinsia ambayo yako 423 nchi nzima.
Ndio, ndio.
Lakini sambamba na hilo, kuna jumla ya mashauri ya ukatili takriban 6856 yameweza kuripotiwa na kufanyiwa kazi katika ofisi za ustawi wa jamii sehemu mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo kwa ufupi hizo ni kama takwimu tunaona kwamba za hali ya ukatili ambayo matukio yameripotiwa na kufanyiwa kazi katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Sawa sawa. Shukran. Nakushukuru sana, nitarejea kwako hapo muda si mrefu. Musa Mkamate, tuelekee kule Arusha, Geneva ya Afrika, kwa Profesa Raymond Mosha. Tumeona ukubwa wa tatizo la ukatili dhidi ya watoto hapa nchini, lakini kuna mambo mengi sana ambayo jamii inayaona, jamii inafanya dhidi ya watoto ambayo kwa kujua ama kwa kutokujua ni ukatili dhidi ya watoto. Unadhani ni mambo gani ambayo yanaweza yakatafsirika kwamba ni ukatili dhidi ya watoto, Profesa?
Asante mtangazaji. Na aliangalia hili tatizo la ukatili kwa watoto ni kama sehemu moja ya tatizo kubwa zaidi. Tatizo hilo ni tatizo la maadili ya jamii yetu, na hili kwa sababu ya tatizo la maadili, kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili katika jamii, matatizo mengi yanatokea. Sio hilo la watoto ni mojawapo. Ndoa, tunaona matatizo katika ndoa, tunaona ubadhirifu wa mali za umma katika nchi yetu, tunaona ndio
Na Profesa, Profesa, kabla hujaendelea, simu yako ungeishusha chini kidogo ili tuweze kuona vizuri. Tuweze kukuona vizuri ili naam, na hapo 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 sawa.
hapa.
Tuendelee.
Okay, asante, nashukuru.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo naona kwamba lazima tupanue mawazo yetu, tuangalie hili tatizo la ukatili kwa watoto katika mapana zaidi, kama ni tatizo la jamii katika maadili kwa ujumla, na hii ni mojawapo tu ya njia ya kujitokeza kwa tatizo hilo, na sioni kwamba tutaweza kulitatua tatizo hili mpaka tuangalie maadili kwa ujumla, maadili katika jamii zetu, katika familia zetu, tuanze tusidanganyike tukaona kwamba hili tatizo liko peke yake. Ni sehemu moja tu ya tatizo moja kubwa zaidi, ndivyo nataka kusema.
Kwa Profesa, ukatili huu unaweka katika makundi gani? Ukatili huu ambao unafanywa dhidi ya watoto?
Kuna ukatili, na nadhani aliyekuwa anatoa takwimu anajua vizuri zaidi, ni kwamba tunaona watoto wanapigwa au wanalawitiwa au wanafanyiwa matendo ya kingono ambayo sio sawasawa, wanafanyiwa labda na watu wa jamii au watu walio karibu nao. Na kwa kweli jambo la msingi zaidi hapa ni kuangalia kwa nini mambo haya yanatokea na tufanyeje tuweze kutatua tatizo hili.
Na mimi nadhani kwa nini ni kwa sababu ya mporomoko wa maadili kwa ujumla, na utaona kila mahali katika siasa, katika jamii, tumesikia watu wanauana kwa ajili ya mali na kadhalika. Tuangalie hili tatizo kwa upana wake. Ndivyo ninavyotaka kusema mimi.
Umesema msingi wa hili tatizo ni maadili, mmomonyoko wa maadili katika jamii. Lakini ili kutatua changamoto ya mmomonyoko wa maadili lazima tujue kiini ama mzizi wa tatizo husika.
Ndio.
Unadhani ni kitu gani ambacho tumekosea ambacho kimesababisha kutokuwa na raia wema ama kutokuwa na watu wenye maadili ambao wanasababisha vitendo kama hivi kwa watoto?
Na hilo swali ni zuri sana, na nadhani tukilijibu hilo tutakuwa tumesaidia sana katika mjadala huu. Nadhani kwamba kwanza kabisa kama taifa tuzungumzie juu ya tatizo hili la maadili kuporomoka. Tunavyofanya sasa hivi ni njia nzuri, na mimi nawasifu sana watu wa Azam TV kuleta hili swala. Naomba lisikomee leo, liendelee, na tuwashawishi wengine pia, TV stations na radio na magazeti na jamii yote, tuzungumzie jambo hili kama jambo la lazima kabisa, kama vile tunavyozungumza hapa taifani kwamba hatuna maji na tunahitaji afya nzuri zaidi, lakini pia tunaweza kuwa na maji tukawa na watu wamepata hela zaidi mfukoni, lakini tusipoangalia maadili ya roho zetu tutakuwa tunatwanga maji katika mtungi. Na nadhani kwamba kwanza tuzungumze, tuone tatizo lilivyo kubwa, alafu tupange kuanza kufundisha maadili kuanzia chekechea. Watu watayarishwa kufundisha ile somo waende mpaka chuo kikuu. Nimeandika katika gazeti la Mwananchi makala nyingi kidogo, nikaanza kueleza namna ya kufundisha maadili chekechea, alafu darasa la kwanza, alafu msingi, sekondari, mpaka chuo kikuu. Nimekushamaliza hizo ni article kadhaa zilizopo. Kwa hivyo nadhani mtangazaji, tuchukue hichi kitu very very seriously kwa uzito wake wote, tuanze kuzungumza na tuanze kutibu hili tatizo la mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu.
Sasa tunashuhudia vitendo vya ukatili ambavyo vinafanywa na watu wazima dhidi ya watoto, lakini vingine vinafanywa na watoto dhidi baina yao.
Asante.
Kwa mfano tumeona juzi hapa mtoto akituhumiwa kulawiti wenzake 19.
Ndio.
Sasa inakuwa ni mtoto anakuwa sio salama akiwa na mtoto mwenzake, hata akiwa nyumbani ama akiwa na mtu mzima. Nani sasa wa kumfunga paka kengele?
Sasa huyu mtoto aliyelawiti wenzake ni kwamba aliyeshafanyiwa hayo, amefanyiwa tena kwa ubaya sana, ndicho anachojua na ndivyo anavyofanya. Kwa hivyo watoto ni kioo chetu sisi watu wazima. Kama sisi watu wazima tumekosa maadili, watoto ni lazima watafanya hivyo na wanaiga mifano yetu sisi. Yaani hakuna kitu wanachofanya watoto vizuri zaidi watoto kuliko kuiga. Wanaiga yale mazuri, wanaiga na yale mabaya. Kwa huyo mtoto si ajabu, mimi sishangai kabisa huyo mtoto amefanya hivyo, na sitashangaa tukisikia wengine wamefanya hivyo. Tunaona hata mashuleni watoto wanaonewa zaidi, wanaoneana, wanapigwa zaidi, wale wakubwa wanapigwa wale wadogo, kwa sababu wale wakubwa wanapigwa nyumbani na wanapigwa hata shuleni. Hata shuleni kwenyewe kuna mambo ya ajabu sana. Watoto wanapigwa na walimu. Mimi nimeshaandika katika gazeti kwamba tuwe na elimu bora bila kuchapa watoto. Hii kuchapa watoto ni namna mojawapo ya violence, yaani ukatili. Na tuondoe ukatili huu tangu kwenye kuchapa nyumbani, kuchapa shuleni, ili watoto waone picha tofauti. Tuna makosa mengi tunayofanya sisi watu wazima, alafu watoto wanapotuiga sisi tunashangaa. Mimi sishangai hata kidogo. Tuende katika mzizi wa tatizo hili, tuanze kuzungumza, tuanze kufundisha maadili, watoto wapate mifano mizuri, walimu wawe na mifano mizuri shuleni. Kuna walimu ambao kwa kweli hawaonyeshi mifano mizuri huko shuleni. Kuna walimu ambao kwa kweli watoto, yani hali ilivyo na niseme hivi ili tushtuke, hali ni mbaya sana kusema kweli ya kimaadili katika nchi yetu. Kwa hivyo tuzungumze, yani tupasa kuzungumza kama vile wanavyozungumza kuanzia tuseme kuna wizara ya maji inashughulikia watu wapate maji, na nimesikia rais wetu akizungumza kwamba lazima watu wapate maji.
Lakini tukipata maji na kupata uchumi mzuri zaidi, bila maadili yetu kwa sawasawa, haya yote yatakuwa ni bure, tutaumizana tu. Asante.
Profesa, najua una majukumu hapo ya kufanya. Kabla hatuja kuacha uendelee na majukumu mengine, ni jambo gani ambalo ungependa sasa kuishauri jamii kuondokana na tatizo hili?
Ndio. Mimi ningeshauri kwamba tukae pamoja, tupange mtaala mzuri wa kufundisha ili somo la maadili shuleni, na wako wazazi kando kando ya kila shule ambao wanaheshimika, wanaweza kusaidia kama walimu hawana muda, labda kila wiki mara moja mara mbili afike mzazi anayeheshimika shuleni awafundishe watoto, au mwalimu anayetayarishwa awafundishe watoto. Tuanze shuleni tangu chekechea, na vile vile tuanze na vipindi kila siku katika television, katika radio, ili tuanze yani Watanzania waone tatizo lilivyo kubwa na washtuke. Wakishashtuka tutaanza kufanya kitu. Na kwa hivyo lazima turudi kwenye mizizi ile. Zamani tulivyolelewa sisi mimi na miaka 76 sasa hivi. Tulipokuwa kule zamani tulilelewa na wazazi na babu, bibi, wajomba, shangazi, na kila mtu aliangalia kwamba mtoto huyu anakuwa vizuri, anakuwa salama katika kijiji. Kila mtu alihusika. Sasa hivi ni mzazi tu na yuko anahusika, na mara nyingi mzazi peke yake naye maadili labda hana, basi mtoto anateswa tu, anapigwa. Mimi naona hapa ninavyoishi hapa Arusha kijijini hapa, watoto wanaopigwa sana na wazazi wao, wanalia usiku, saa 6 usiku wanalia, mtoto anapiga kelele kweli kweli. Sijasikia kwamba mwenyekiti wa mtaa ameenda kuwauliza au vipi, lakini hatuwezi kuendelea hivi hali ilivyo sasa hivi. Naomba mtangazaji waambie na wote wanaohusika na TV na nani, hili jambo ni kubwa sana, tulivalie njuga, liende kuzungumzwa kitaifa, hata rais wetu limfikie, tuanze kulizungumza. Kwa vingine haya yote tunajaribu kuleta maendeleo ya uchumi na nini, bila hili la roho zetu kuwa sawa sawa, tunaenda vibaya sana. Nashukuru sana, asante.
Profesa, nakushukuru sana, ni kuache sasa uendelee na majukumu mengine. Sisi tutaendelea na mjadala wetu hapa. Asante sana. Bila shaka hali ya hewa ya Arusha ni rafiki kwako.
Ya, kwa leo naona labda kutakuwa na mvua kidogo, na tunaomba mvua inyeshe.
Ndio.
Sijui kwa wenzetu kwa vipi, lakini tunashukuru Mungu.
Dar es Salaam nako hali ya hewa ni nzuri.
Asanteni sana.
Asante sana Prof, shukrani sana.
Ubarikiwe sana, shukrani.
Na tunaendeleza mjadala huu tukiwa na wachangiaji kadhaa hapa studioni, lakini katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Tumemsikia Musa Mkamate, afisa ustawi wa jamii, lakini pia tuko na Gertrude Diabene, afisa programu mwandamizi wa jinsia, wanawake, watoto na watu wenye ulemavu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Gertrude, utaratibu wa michakato yenye nguvu za kisheria katika kuwalinda watoto unadhani inaakisi kwa kiwango gani wakati na mazingira ya sasa, pia nia na jitihada za kumlinda mtoto?
Nashukuru kwa swali. Kuna sheria ambayo inatoa ulinzi ipasavyo kwa mtoto ambayo ni sheria ya mtoto, ambao vifungu vyake vingi vilichukuliwa kwenye mkataba wa kimataifa wa haki ya mtoto na mkataba wa Afrika wa haki na maslahi ya mtoto. Kwa hiyo ni sheria ambayo ipo relevant kwa mazingira ya Tanzania kama ikitekelezwa ipasavyo, na ndio sheria ambayo pia ikawapa mamlaka maafisa ustawi wa jamii kuweza kusimamia maslahi ya mtoto kwa asilimia kubwa. Lakini sema kuna changamoto nyingi sasa ambazo zinakuwepo katika utekelezaji, especially wa sheria zetu mbalimbali. Sheria zinawekwa, unakuta iko relevant, sheria ikitekelezwa inatoa ulinzi ipasavyo, lakini unakuta kutokana na hali yetu ya nchi pia na mambo yako mengi ambayo yanatakiwa yafanyie kazi inakuwa ni changamoto. Kwa mfano tuangalie tu kama sheria imemtaja afisa ustawi kuwa ndio anayetakiwa kusimamia maslahi ya mtoto, lakini hao maafisa ustawi angalia walioajiriwa katika Tanzania, je, wanakidhi kutoa hizo huduma? Kwa mfano unakuta mara sehemu nyingi wako katika halmashauri tu za wilaya, unakuta sehemu nyingine kule kwenye kata na nini hawapo. Kwa hiyo unakuta mtoto wa kule anapata shida, na unajua kijiografia ya nchi yetu kutoka kule aweze kwenda kutafuta haki inakuwa ni changamoto.
Na wakati unaongea awali, kuna hivyo umesema kwamba ukatili ambao kunafanywa na watoto dhidi ya watoto wenzao, kama ambavyo tumesikia hiyo kesi ya jana, lakini kulikuwa na kesi hapa pia wakati tulikuwa tunatekeleza mradi shule hapa Kinondoni, karibu watoto 100 wamehusika, yani wote wanafanyana vitendo vya kingono. Na hiyo mara nyingi inaanza kuanzia chimbuko la maadili huku na wazazi kutokuwa na muda wa kuweza kuangalia watoto wao wamebadilika vipi na kuweza kuwasimamia ipasavyo. Kwa hiyo unakuta inaleta athari hasa kwa watoto wengine. Zamani wakati sisi tunasoma, hata walimu walikuwa wanatufuatilia, wazazi wanatufuatilia, hata majirani. Lakini sasa hivi kwa jamii yetu ilivyofikia, mwalimu tu hata akimuita mzazi kwamba mwanao ana kitu kama hiki kafanya, inakuwa ni ugomvi mkubwa. Kwa hiyo huwa tuna kesi, kwa mfano huwa tunatoa taarifa ya haki za binadamu kila mwaka, na kwa taarifa ambayo ya mwaka 2020 kuna kesi pia ambazo tumekuwa nazo. Na ukiangalia sheria ya mtoto sasa inasema mtoto kama huyo akifanya makosa ya jinai hatakiwi kuwekwa gerezani, anatakiwa tu kupewa adhabu zile ambazo zinaendana na umri wake ili ajifunze, lakini hatakiwi kuwekwa gerezani. Na sheria ya watoto wengi wanaifahamu. Kwa hiyo unakuta sasa inakuwa ni bado ni changamoto, kwa sababu sheria haitekelezi ipasavyo kwenye masuala ya kutoa elimu, kwenye masuala ya usimamizi na kuwapa mamlaka inayostahili maafisa ustawi wa jamii na vitendea kazi vinavyotakiwa ili kuweza kuhakikisha kwamba maslahi ya mtoto yanasimamiwa ipasavyo.
Naam, asante sana kwa ufafanuzi huo, Gertrude. Kwa sasa tusikie kwake afisa msimamizi wa masuala ya ukatili wa jinsia kutoka TAMWA kwa upande wa kule Zanzibar, Zaina Salum. Na bila shaka umesikia pia kile ambacho kimeelezwa na wachangiaji wengine. Kwa upande wa huko Zanzibar, hali hii ama masuala haya ya ukatili unaweza ukayatazama vipi?
Asante sana ndugu watangazaji. Kwa upande wa huko visiwani Zanzibar, Unguja na Pemba, swala hili la ukatili wa kijinsia tulizungumzia ni swala kubwa sana ambalo kwa sasa limeweza tunaweza tukasema lina athiri sana vijana wetu huku visiwani, na ni tatizo ambalo ni kubwa sana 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 kwa upande wetu huku Zanzibar, ambalo serikali imeweza kujikita zaidi katika nguvu zake zote katika kuweza kulitokomeza hili swala, na kama walivyoweza kuwasilisha wenzangu hapo awali kwamba swala hili sana sasa hivi limekuwa kwa hawa vijana ambao wapo chini ya umri wa miaka 18 wanaofanyiana vitendo hivi wenyewe kwa wenyewe. Nimekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wao ambao ndio wanaovifanya hivi vitendo. Lakini pia tumekuta sasa wanaharakati tofauti wamekuwa na mtizamo tofauti wa hili swala kwa huku visiwani. Kuna wengine ambao kwa sasa hivi huku kuna mijadala ambayo inaendelea kusema kwamba basi sheria ibadilishwe kuweza kuangalia kwamba umri sasa upungue, labda na wao waweze kupata hizi adhabu kama wanaweza kuzipata watu wazima wanaofanya vitendo hivi kwa watoto. Lakini wengine wanasema kwamba hapana, kuendelea kubadilisha umri wa mtoto napo unamzidishia zaidi akafanya hivi vitendo. Kwa hiyo imekuwa ni swala ambalo lina mjadala mkubwa sana, kwa sababu vijana hao ndio wamekuwa watendaji wakubwa sana wa matendo haya ya ukatili wa kijinsia, hususan wao kwa wao kwa huko visiwani. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama taasisi ya TAMWA Zanzibar tumekuwa tukilipigia vita zaidi katika jamii na kuweza kuwaelimisha wanajamii kiujumla waweze kubadilika. Lakini pia tena tumekuwa tukijaribu sana kuweza kuwapatia hawa watoto wenyewe wahusika ushauri nasaha kuweza kubadilisha zile mindset, tunaweza tukasema, ili waweze kuepukana na matendo haya. Maana imekuwa sasa ni mtihani mkubwa kwa huku visiwani, ni mtihani mkubwa sana, ni swala ambalo Mheshimiwa Rais linamuumiza kichwa sana sana sana, maana hakuna taarifa ambayo kwa siku ukose kusikia kesi ambayo inazungumzia masuala haya ya ukatili wa kijinsia hususan kwa watoto.
Sawa sawa.
Tumekuwa tuna tatizo hili limekuwa lina athiri sana, na kama alivyoweza kuelezea Profesa, hatuwezi kuwa na uchumi bora, hatuwezi kuwa na maendeleo bora ikiwa tuna vijana ambao ndio taifa la kesho wa wenyewe tayari washaathirika sana na matatizo haya.
Sawa sawa. Umeeleza ukubwa wa tatizo kwa upande wa visiwani, na ilikuwa ni jambo kubwa sana hata wakati wa kampeni, ilikuwa ni ahadi za wagombea mbalimbali kwamba watahakikisha kwamba kunakuwa na kwa mfano mahakama maalum ambazo zinashughulika na ukatili wa kijinsia na ukatili mwingine ambao unafanywa dhidi ya wasichana wadogo, wanawake na watoto.
Hili limetekelezeka kwa kiasi gani mpaka hivi sasa na limesaidia nini kutokomeza hivi vitendo?
Asante sana. Ni kweli tukizungumzia swala hili la kutekelezwa kwa hizi mahakama maalum, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais aliweza kutoa kauli yake dhidi ya hili swala ambalo na kwa hivi sasa limeshaweza kutekelezwa na viongozi au tuseme na judicial officers wahusika wenyewe wa masuala haya ya sheria. Aliweza kutoa hii kauli nadhani mwaka jana kwamba kuanzishwa kwa mahakama maalum, na mpaka mwezi wa 6 ulipofika, katika habari tofauti tofauti tukaweza tukapata kusikia kwamba tayari hizi mahakama maalum zimeanzishwa, na hata utendaji wake wa kazi umepelekea kwamba hizi kesi sasa kuweza kwenda kwa spidi zaidi, tofauti na kule awali ilikuwa kuna mzoroto, yani kumekuwa kwamba kuna ule hakuna kwenda kwa haraka sana hizi kesi. Zilikuwa kesi zinakaa sana, majalada unakuta yanakaa sana ofisi ya DPP, yanakaa sana mahakamani, yanakaa sana vituo vya polisi, lakini walisema kwamba baada ya kuanzishwa kwa hii mahakama maalum imekuwa kesi zinapungua sana katika kila sekta ya sheria. Ila tu tatizo lililopo mpaka sasa tunaweza tukasema kwamba unajua, kinapoanzishwa kila kitu kikianzishwa kisheria kinapendeza zaidi na inakuwa inaleta kwamba hakuna hata mgongano wa kitu kingine chochote. Mpaka sasa lililopo ni kwamba hata baadhi ya wadau au wanasheria hususan hawa mawakili wa kujitegemea imekuwa kama inaleta tatizo kidogo kwamba zimeanzishwa mahakama maalum, lakini zimeanzishwa na sheria gani? Kwa sababu kama tukizungumzia labda mahakama ya watoto, tunajua kwamba mahakama ya watoto imeanzishwa na sheria ya mtoto, Juvenile Court imeanzishwa na sheria ya mtoto, Children Act huko Zanzibar mwaka 2011. Kwa hiyo sasa hata hizi mahakama maalum ambazo wanasema zipo, ni kwamba sasa kumekuwa kuna pia huu mjadala wa chini chini kwamba je, zimeanzishwa vipi na zimeanzishwa na sheria gani? Kwa hiyo hata kama utasema kwamba labda mtu awe na wakili wake, anaweza akaenda mahakamani akaambiwa kwamba labda mahakama maalum, ikawa bado ni changamoto kwa baadhi ya mawakili kutumia sasa hii pointi kwamba hiyo mahakama maalum imeanzishwa vipi, imeanzishwa na sheria gani? Kwa hiyo bado ni changamoto zilizopo ambazo wanatakiwa kuziangalia tena zaidi ili kuweza kuipa legally, kuipa uvalidi zaidi hii mahakama maalum. Na tukiachana na hilo pia, mpaka sasa hivi tunaambua mahakama maalum zipo, lakini pia mpaka sasa hivi bado wanajamii wa Unguja na Pemba hawajaelewa hasa zaidi kwamba hii mahakama maalum naipatia mkoa gani au wilaya gani. Kwa hiyo ni bado kuna vitu kama hivyo ambavyo vinatakiwa waviangalie zaidi baada ya kuanzishwa kwa hizi mahakama maalum. Tamko limetekelezwa, tunasema na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo, lakini bado ndo hatujaelewa kwamba ni sheria gani basi zimeanzisha hizi mahakama maalum, basi iwepo ili kuweza kuondosha hizi migongano mingine ambayo inaendelea katika jamii huku inaendelea kusikika, lakini pia tena kwamba zimeanzishwa zipo wapi? Kama tukisema mahakama kuu sasa hivi Unguja, utaambiwa ipo Tunguu Zanzibar.
Ndio.
Ukisema kwamba tuna mahakama za mikoa zipo zinapatikana, kuna Vuga Zanzibar, za wilaya zipo Kwerekwe Unguja huku zipo, na kule kwetu Pemba, wengine Pemba zipo.
Ndio.
Kwa hiyo basi na hizi zijulikane zinapatikana sehemu gani, maeneo gani, ili mwananchi kuweza kumrahisishia moja kwa moja kwamba mimi nikitoka hapa nina kesi yangu, basi ninaelekea wilaya gani au mkoa gani, basi nakutana na hii mahakama maalum kuweza kumsaidia kwa haraka.
Asante sana Zaina kwa ufafanuzi huo. Tusikie pia kutoka kwake mnasihi pamoja na mwanasaikolojia Estelia Mwambene. Kumekuwa na changamoto ya kugundua kile ambacho watoto ambao wanapitia ukatili kwa mapema, hasa kwa wazazi na walezi. Unadhani kitu gani ambacho kinaweza kufanyika ili kuweza kufahamu mapema?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Na tukiangalia kwa mfano tatizo la ukatili, zimeongelewa sababu za kijamii, kukosa maadili, lakini pia kisaikolojia tunasema kwamba ni matatizo ya kisaikolojia yenye mzizi wa utotoni. Kwamba kwa mfano kama huyu mtoto ama huyu, kwa mfano tuchukue tu kesi ya juzi ya mkoa wa Iringa huko, kwamba kijana wa miaka 14 kawafanyia wenzake kama 19. Manake huyu mtoto ameshaumizwa. Inawezekana tukimfuatilia vizuri kama wanasi, tukakaa naye kumfuatilia, unaweza kukuta alishafanyiwa vitendo vya ukatili akiwa Mdogo zaidi, inawezekana hata miaka 3 hapo kupanda juu alishafanyiwa hivyo vitendo vya ukatili, lakini sasa hakupata sehemu ya kuongea au hakuna aliyeweza kumuuliza. Na katika hapo sasa, kwa nini watoto hawawezi kuongea? Kuna mawili. Inawezekana yule aliyemfanyia kitendo cha ukatili ni mtu wake wa karibu sana. Kwa mfano ndani ya familia, alimwambia ukithubutu kusema na kuua. Kwa mtoto anakaa na lile, hawezi kumwambia mama wala hawezi kumwambia mtu ambaye anafikiri ni rafiki kwake, kwa sababu anakumbuka kwamba nimeambiwa nitakuua. Hilo linaendelea kumtesa. Kisaikolojia tunasema kwamba amekuwa amelibeba, tayari ameshajeruhika yule mtoto, hana pa kusema. Na mbaya zaidi sisi wazazi mara nyingi hatutengi sana muda wa kuongea na mtoto. Wewe ukitoka tu kazini unafika pale, sema nini? Umefanya hivi, umefanya homework. Mtoto kwa sababu yani alitamani aongee kitu, lakini umefika pale umeanza homework, hamjafanya usafi, hamjaoga, hamjafanya nini. Kwa mtoto anaama kwamba kumbe nimeanza kufokewa. Kwa hiyo
Mzazi mwingine akifika watoto wanakimbia.
Hasa kina baba sasa. Kwa mtoto anakosa nafasi, baba akifika pale, yani watoto kama walikuwa wanaangalia wanafanya jambo fulani, wanatawanyika chumbani. Huyo mtoto atapataje nafasi ya kujieleza mambo yake? Hawezi. Kwa lile linakaa. Na yule sasa mfanyaji kile kitendo cha ukatili anapata nafasi kubwa sana. Umeona? Na ukimwambia tu babako, nitakwambia wewe ndio ulinifanyia, alafu utakufa au tunakuwa kabisa. Kwa hiyo hakikisha husemi. Mtoto huyo anaendelea kukaa na hicho kitu, anakuwa, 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 anakuwa. Baadaye sasa, kwa sababu lile ni jeraha kwake, anaangalia anajitibu vipi. Ndipo sasa anaanza kufundisha kuanza na hawa wadogo. Na wengine saa nyingine wanaanza na vidogo vyao kabisa, labda yeye ana miaka 9, 7, anaanza na kitoto kidogo chake cha miaka 3. Kwa unakuta ndani ya familia wengi wameshafanyia ukatili, na hasa ukatili wa kingono.
Katika hali kama hii, mtoto kama huyu anasaidika vipi?
Mtoto kama huyu, kwa mfano huyu anatakiwa awe mikononi mwa wanasaikolojia ili tuweze kuongea naye, ili aweze kusaidiwa kisaikolojia zaidi, aone ya kwamba anachokifanya sio sahihi na kwa nini anakifanya, ili kushughulika na kile kilichomfanya afanye hayo. Kwa sababu tunapompeleka kwa mfano mahakamani, hizi mahakama za watoto nini, kwamba labda anatuhumiwa sawa, lakini je, huyu tunamsaidiaje? Kwa sababu tusipomsaidia kutibu kile kilichomfanya afanye hayo, manake atatoka huko, hata akiwa mtu mzima atafanya kwa wengine hivyo hivyo. Yaani atatoka kule gerezani atakuja kufanya, au ataenda gerezani atafanya yale. Kama alikuwa analawiti ataendelea kulawiti huko gerezani. Kwa hiyo sana sana atatoka kulawiti watoto anaenda kulawiti watu wazima. Kwa sababu gani? Hatujashughulikia chanzo ama sababu ya tatizo.
Sawa sawa. Tusikie kutoka kwa Musa Mkamate ambaye yeye ni anatokea kwenye wizara. Awali Musa, ulitupa picha ya ukubwa wa tatizo la ukatili. Lakini ni ukatili wa aina gani hasa ambao kwa takwimu ulizonazo unaonekana ndio mkubwa ama ndio unakabili jamii kwa kiasi kikubwa hivi sasa?
Asante sana mtangazaji. Kwa uhalisia ni kwamba tunaona ukatili mwingi ambao unatokea ni ukatili wa kingono, lakini pia ukatili wa kujeruhi mwili kwa watoto na ukatili wa kisaikolojia, kwa maana ya kwamba watoto wananyanyaswa kisaikolojia, wananyanyaswa kingono, lakini pia wananyanyaswa kimwili. Na kama ambavyo mwanasaikolojia ametangulia kuongea hapo, ukatili mwingi unafanyika katika ngazi ya familia na wale watu wa karibu. Takwimu ndivyo zinavyoonyesha kwamba watu wa karibu na mtoto, walimu, wazazi, wajomba, watu wa karibu sana ambao mtoto anaweza kuwaamini, ndio wao wanahusishwa na ukatili dhidi ya watoto, aidha ukatili wa kingono au ukatili wa kupigwa, wa kuumizwa, wa kujeruhiwa mwili, au ukatili wa kisaikolojia kwa maana ya ukatili wa kihisia, kutukanwa, kudhalilishwa, kunyanyaswa, kusimangwa, Mambo kama hayo. Kwako mtangazaji.
Sawa sawa. Sasa umesema mmekuwa mkiwapa huduma mbalimbali za kuwarudisha katika hali yao ya kawaida hawa watoto. Huduma ambazo mnazitoa kwa hawa watoto zipo katika hatua gani na mnaona kabisa zinatosha kuwarejesha hawa watoto wanaofanyiwa ukatili katika hali yao ya kawaida ya kisaikolojia?
Mtangazaji, ni kwamba awali nilitangulia kusema kwamba watoto wanapofanyiwa ukatili tuna vituo vyetu, tuna vituo vya mkono kwa mkono, yani one stop centers, ambavyo hivyo vituo mara nyingi vinakuwepo hospitali na vinatoa huduma jumuishi. Huduma hizo ni pamoja na matibabu ya awali, kinga, lakini pia msaada wa kisheria. Wanapata pia na msaada wa kisaikolojia na kipolisi kwa maana ya kujaziwa zile fomu za awali au kuchukuliwa maelezo ya awali kabla ya kesi ya kufunguliwa. Tunachokiona ni kwamba watoto wanapofikishwa katika maeneo kama hayo wanapatiwa msaada na wenzetu maafisa ustawi wa jamii waliopo katika maeneo hayo, hususan msaada wa kisaikolojia na ulinzi kwao, kwa maana ya kwamba wanalindwa ili wasiendelee kupata madhara zaidi kutoka kwa waliowafanyia vitendo vya ukatili. Na ndio maana tuna nyumba salama. Na kwa sasa tuna nyumba salama takriban 9 nchi nzima, ambapo mtoto aliofanyiwa ukatili wa kingono, ukatili wa usafirishaji haramu wa binadamu au ukatili wengine wowote ule atahifadhiwa katika eneo hilo au nyumba hiyo salama, na ndio maana ikaitwa nyumba salama. Katika nyumba salama ile kunao wataalamu wa ushauri nasihi, kunao maafisa ustawi wa jamii ambao wanawapatia msaada wa kisaikolojia, wanawapatia matunzo, wanawapatia upendo, wanawapatia furaha, wanawaganga nyoyo, wanawasaidia kupona majeraha ambayo wameyapata kutokana na ukatili walioupata. Kwa hiyo kwa tathmini tu ya haraka ni kwamba ni kweli wanasaidika. Lakini si hivyo tu, sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019 inaelekeza kwamba mtoto huyu anapatiwa msaada mahakamani na uwepo wa afisa ustawi wa jamii kwenye kesi yake ni muhimu. Kwa hiyo sheria inatambua hivyo na mtoto anapata huo usaidizi. Wakati huo afisa huyu anafanya uchunguzi wa kijamii juu ya tatizo kule nyumbani lilipotokea na kuona ni namna gani kurekebisha masuala hayo yasiendelee kujitokeza kwa watoto wengine huko nyumbani.
Naam, naam. Gertrude, upo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, amegusia hapo sheria ambayo inamlinda mtoto pale ukatili unapofanywa, lakini kwa tathmini yenu mnadhani kumekuwa na mfumo mzuri wa utoaji haki na kulinda heshima ya mtoto pale ambapo anafanyiwa ukatili, hasa ukitazama vyombo vyetu vya utoaji haki kama vile mahakama na kadhalika?
Sheria iko vizuri, sheria ya mtoto, lakini pia kuna mwongozo wa mahakama wa watoto wanaokinzana na sheria. Na pia Mheshimiwa Jaji Mkuu alitoa kwa kuona kwamba kuna changamoto, kwa sababu mahakama za watoto zilikuwa chache sana, ambazo mahakama zina jinsi ambavyo inatakiwa kuwa. Hata kama mtoto amekinzana na sheria anatakiwa awe treated kama mtoto. Kwa hiyo kwa kuona kwamba kuna upungufu wa mahakama, watoto wengine wanapata changamoto kufikia haki, pia akaagiza kwamba mahakama zote za wilaya ambazo zina mahakimu wa kazi ziweze kuwa kama mahakama za watoto, na maana kesi inavyotokea itasikilizwa, japo sasa bado kuna changamoto, kwa sababu bado kama hizo mahakama ambazo zimekuwa designated kama juvenile courts bado zina changamoto, kwa sababu hazina ile miundombinu ambayo mtoto anaweza akapata huduma. Lakini pia kwa kicho kitu niweze kupongeza sana mahakama kwa sababu imejitahidi mara nyingi, hasa kesi za watoto ukienda Kisutu Juvenile Court au Mbeya, zile ambazo zimekuwa mahakama za watoto za muda mrefu, unakuta kabisa jinsi gani mtoto ambavyo mtoto anahudumiwa, inakuwa kama sio kama mahakama, yani hadi mtoto anajisikia vizuri. Lakini kama nilivyotoka kusema, sheria ya mtoto inakataa mtoto kuwekwa mahabusu au mtoto kuwekwa gerezani. Kuna mahabusu za watoto au tunaita kwa Kiingereza detention homes, ambazo mtoto anatakiwa akae pale akisubiri kesi yake kuwa inaendelea. Lakini sasa tena kuna hiyo changamoto, unakuta watoto wanawekwa kwenye mahabusu za kawaida Ambayo ni kitu ambacho pia hata Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunakifanyia sana kazi. Yaani unakuta mtoto anawekwa kwenye mahabusu ya kawaida kule anapata changamoto nyingi kwa sababu anakaa na watu wazima ambao moja kwa moja wanaweza wakamfanyia vitendo ambavyo sivyo vizuri, na hiyo changamoto inakuwa mara nyingi kwa sababu ya umri, unashindwa kujua zaidi, unajua masuala ya vyeti pia bado ni changamoto. Lakini pia katika swala zima la upatikanaji haki bado mifumo yetu haijawa sawa ipasavyo katika kuhakikisha kwamba inatoa haki iliyokamilika na haki inayotakiwa kwa watu wote ambao wanapata huduma katika vyombo vyetu. Kwa mfano, mpaka mtoto afike mahakamani lazima ataanzia polisi, atapelekwa, ndio atapelekwa kwa afisa ustawi, ataanza kusimamia, ataanza kufuatilia. Lakini tunakutana na changamoto nyingi mtoto anapitia akiwa polisi pale, saa nyingine hata afisa ustawi haiti na ni lazima afisa ustawi awepo kwenye kesi ya mtoto, lakini unakuta vitu vinatendeka kama hivyo. Japo sawa, ukienda mbele mahakama mara nyingi wanaziondoa hizo kesi kama ukikuta taratibu zimekosewa, lakini tayari mtoto ameathiriwa kisaikolojia. Na kama alivyotoka kusema dada Estelia hapa, mara nyingi kwenye kwa mfano kesi za mtoto amemfanyia ukatili mtoto mwenzie, hapo tuna mtoto aliyefanya ukatili na mtoto aliyefanyiwa ukatili, wote wanahitaji huduma za kisaikolojia, kwa sababu huyo aliyefanyiwa ukatili atahitaji pia aweze kusaidiwa kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini sisi mara nyingi sio tu kesi hata za watoto, hata za watu wazima, mara nyingi huwa tunaweka focus yetu kwa aliyefanyiwa ukatili. Kwa hiyo utaangalia apate haki jamani, hivi yani yule mwingine aliyefanya anaonekana kama ni katili fulani lisilofaa kwenye jamii yetu. Kwa moja kwa moja hata akienda kule mahakama ikampeleka kwenye shule na shule za maadilisho zile, akamaliza akaonekana mtoto mzuri, kwenye jamii bado anarudi hakubaliki. Kwenye jamii hata akirudi, hata akikubalika, bado anakuwa anawaza mbona mimi kama nilitelekezwa, na kati hatujui kilichomfanya mpaka akafanya ule ukatili. Kwa hiyo natamani sana tuweze kuangalia pande zote mbili. Amefanya ukatili ndio, lakini tusimvalishe sasa lile vazi kwamba wewe haufai kwenye jamii yetu, ila apokelewe na aweze kupitishwa kwa mwanasaikolojia. Tuna changamoto ya wanasaikolojia kwenye nchi yetu. Tunajua maafisa ustawi wanatoa hizo huduma, lakini ni huduma ambayo haijapewa bado ile umuhimu. Kwa hiyo natamani sana ipewe umuhimu na ionekane ni kitu cha muhimu. Hapo unaona wanakuja kina Gertrude, sisi tunajiua leo ni kutokana na changamoto tumezipata utotoni, hatujapata mtu msaada wa kutuondoa kwenye huo uchungu. Kwa hiyo natamani hicho kitu kiwe cha muhimu sana, lakini pia tuweze kuwaona hawa watoto bado wanahitajika kwenye jamii zetu, wapewe msaada wa kisaikolojia, wapokelewe ipasavyo ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa pia wanajamii wetu, wanajamii wenzetu. Ni kama tu mtu ambaye ana kesi kaiba au hata amebaka, ameenda kule mahakama ikaona hana hatia, lakini kafanya kweli, bado anarudi kwenye jamii anaishi. Kwa hiyo mtoto asiwe kama vile sasa aonekane ni mtu ambaye hafai, lakini wapate huduma zinazotakiwa. Na ningependa sana kutoa rai kwa maafisa ustawi waweze kufuatilia ipasavyo mguu kwa mguu kuhakikisha kwamba maslahi ya watoto yanasimamiwa ipasavyo.
Naam, asante sana Gertrude Estelia. Wakati tunahitimisha, pia amegusia swala la jamii kunyoosha vidole na bila kufahamu pia historia ya hawa watoto.
Ndio.
Tunabadilishaje jamii yetu? Nini ambacho unaona kinaweza kikafanyika hapo?
Ndio, nashukuru. Kwanza kabisa jamii inapaswa kuelimishwa zaidi. Na mimi nadhani kitu cha kwanza, mtu wa kwanza ambaye anatakiwa aelimishwe ni mtoto. Mtoto akiwa mdogo, kwa sababu watoto wengi wanafanyia hivyo vitendo kwa kweli hawajui kama wanafanyiwa ukatili, hawajui. Kwa hiyo kitu cha kwanza, mtoto mwenyewe kwanza anatakiwa aelimishwe, apewe elimu ya kutosha. Ukifanyiwa 1, 2, 3, jue ni ukatili, unatakiwa uripoti wapi. Na pia elimu ya kisaikolojia, watu wawe na uelewa mkubwa kwamba unapofanya 1, 2, 3 vitendo vya ukatili, we mwenyewe unatakiwa ushughulike na mambo yako, yani ushughulike na ushughulikiwe, yani tatizo lako la kisaikolojia. Hilo tatizo linalokufanya fanya hayo, kwanza unatakiwa ushughulikie ama upatiwe matibabu ya kisaikolojia. Lakini pia mimi ninatamani kwa sababu afisa ustawi amesema kwamba watu wa ustawi wa jamii wanajitahidi kuwapa huduma za kinasii, bado mimi huwa najiuliza kichwani mwangu, je, hiyo huduma ya kinasii ama ya kisaikolojia hiyo wanawapa kwa muda gani? Hilo ni swala ambalo ni muhimu sana kwamba je, wanapatiwa kwa muda gani? Kwa sababu huduma za kisaikolojia, kumbuka huyo mtu amejeruhika na amekaa nalo muda mrefu. Je, anahudumiwa hiyo huduma ya kisaikolojia au ya kinasii kwa muda gani? Kwa sisi wanasaikolojia na wanasii tunaamini ya kwamba hiyo ni long term treatment ambayo hawa watu wanatakiwa kupatiwa.
Kwamba sio swala la kwamba atahudumiwa wiki mbili afu tunaachana naye, no, lazima kuwe na follow up dhidi ya hao watu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, elimu ya kisaikolojia ifanyike kwa hao watoto, lakini pia na wanaofanya ukatili pia na jamii kwa ujumla. Na mimi wanatamani kusema mtu wa kwanza kabisa au kundi la kwanza kupata elimu dhidi ya ukatili ni familia. Ni ndani ya familia. Sisi tukianza na sisi wazazi, kwa sababu vitu vingi ukiangalia mizizi yako unakuta huyu mtoto hata, kwa sababu mimi ni mwanasaikolojia na huwa napenda sana kufuatilia mambo ya ukatili. Nikipata habari lazima nifanye juu chini nimfuatilie mtoto ule. Unakuta ukimfuatilia shida iko nyumbani. Kwamba huyu mtoto kwa kweli shida ni nyumbani, hakuna ambaye anaonekana kama yeye hapendwi, yani wazazi hawamjali. Mtoto yoyote siku zote anapenda kupendwa. Kwa hiyo mtoto ukishampenda atakwambia kitu ambacho hawezi kumwambia mtu. Kwa sasa tuanze kwanza na elimu kwenye familia. Familia ione wajibu wa kukaa karibu na watoto wao, kuwauliza vitu vidogo, Mzazi au ndani ya familia tukiwa marafiki wa watoto, tunaweza tukapunguza kwa sehemu kubwa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Lakini pia serikali yetu pia ione sababu, hata kama kule kuna watu wa ustawi wa jamii, kwenye zile ofisi za ustawi wa jamii tunahitaji kuajiri makanselors wengi sana. Kwamba hawa makanselors walau kuanzie level za shule za msingi. Kwamba huyu kansela anajua kabisa kwamba kwa eneo hili nililopo tatizo kubwa ni nini, natakiwa niwafundishe nini watoto. Anawafundisha, anawapa ile elimu. Kwa mtoto anatoka pale ana elimu ya kutosha kwamba kumbe nikifanyiwa hivi ni hivi, natakiwa nifanye hivi, hii ni kosa kisheria, hivyo vitu kama hivyo. Lakini pia mimi naweza nikapongeza jamii kwa kiasi fulani kwamba imesogea mbele kwenye hili tatizo la ukatili. Kwa mfano, wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita huko makanisani ilikuwa siku ya mwanamke duniani.
Kwa muktasari.
Okay. Kwa hiyo unakuta watoto pia walifundishwa somo la haki za mtoto. Kwa sasa ile haitoshi tu wanafundishwa haki ndio, lakini eneo lingine kama la kisaikolojia bado tunahitaji elimu zaidi za kisaikolojia watu ama jamii iweze kusaidika. Asante.
Asante sana, tunakushukuru Estelia. Turejee kwake kule Zanzibar tuweze kutazama pia mtazamo wako Zaina Salum, wakati tunahitimisha, nini ambacho unaisihi jamii?
Kwa upande wa huku visiwani kwetu Zanzibar, ambacho kikubwa kwa sasa hivi tunachoweza kusema ni kwamba jamii kwa ujumla tayari imeshaamka. Hatuizungumzii ile Zanzibar ya zamani, sasa hivi tunazungumzia masuala haya ya ukatili. Ni kwamba tayari jamii wamekuwa tayari kuripoti haya masuala, imekuwa wana mwamko. Mzazi mwenyewe ama mhusika likimkuta hilo tatizo amekuwa yuko tayari kuripoti kama polisi ama hata kwa mtu labda wa karibu au hata wale wanaotoa huduma za kisheria. Watu wamekuwa tayari, lakini tatizo kubwa zaidi iliyopo sasa hivi katika jamii ni kama aliweza kulizungumzia hapo dada Gertrude nadhani, ni kwamba hata kama watoto hawa baadhi wamekuwa wakifanya haya matukio, wamekuwa hata kama wakipewa hukumu kule, wakirudi katika jamii imekuwa bado hawapokelewi. Kwa sasa wito wangu mkubwa ni kwamba jamii hiyo ianze kubadilika ya huku kwetu Zanzibar, jamii iweze kuwapokea wale, wasiwachukulie tena kama ni wahalifu. Maana unakuta bado mtoto anakuja katika jamii lakini bado ananyoshewa kidole. Mwisho wa siku unakuta matukio yanaendelea, unakuta labda mwenyewe anaona bora nikajiue, ndio anaona suluhisho, kwa sababu jamii haijampokea vile ipasavyo. Lakini wito wangu mwingine pia zaidi ni kwa wazazi. Imekuwa sasa hivi wazazi wengi wamekuwa wanakimbia majukumu. Unasema lile jukumu la kumlea mtoto ni jukumu la mzazi, lakini wazazi wengi sema majukumu haya yamekuwa tunawaachia wadada wa ndani ama huko walimu wa maskulini. Imekuwa ndo tunawaachia sana majukumu haya ya malezi. Mwisho wa siku unakuta mtoto hana yale malezi ya mzazi ambayo yanaweza kumjenga zaidi kuweza kujielewa na kuweza kuelezea lolote ambalo linaloweza kumkuta. Maana ukiangalia asilimia kubwa kwa huku visiwani, tukiwa watoto wanakuta endapo wanakwenda tu labda skuli, madrasa, kwa mtoto akitoka kule akirudi, kama mzazi huko karibu sana na mtoto wako au humpi yale malezi ambayo yanahitajika kama mzazi, Nyamaza. Unakuta mpaka kuna baadhi ya kesi tunakumbana nazo mpaka mtoto tayari ashaathirika, mpaka yani anatoa funza au harufu chafu kupitia sehemu zake za siri, ndio mzazi anakuja kugundua. Kwa hiyo kipindi chote hizo mzazi yuko wapi? Mtoto anaogeshwa na nani? Mtoto chuoni anafuatwa na nani? Skuli akitoka anafuatwa na nani? Kwa hiyo wazazi wengi sana wamekuwa wanakimbia majukumu yao mpaka kufikia hatua sasa watoto wanaathirika na kuendelea kuathirika bila ya wao kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo jamii mimi naipasa, yani naiomba sana iweze kubadilika katika swala hili, wajikubalishe ulezi bila kuwapa majukumu haya hati ya pili ambayo labda ni walimu skuli au wadada ndani wa kazi.
Naam, asante sana.
Asante sana.
Tunakushukuru sana Zaina kwa hilo ambalo pia umewekea mkazo katika swala la malezi, na hayo ni akiwa makubwa. Tumalize kule Dodoma na Musa Mkamate, afisa ustawi wa jamii kutoka idara ya ustawi wa jamii, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wanawake pamoja na makundi maalum. Musa, kwako kipi ambacho unahimiza jamii?
Kabla sijaenda moja kwa moja kwenye jamii, naomba nitoe ufafanuzi kidogo kuhusu watoto wanaokinzana na sheria. Sio kweli kwamba watoto wanaokinzana na sheria wameachwa na hawafanyiwi marekebisho ya tabia. Kitu kimojawapo ambacho kimewapa haki watoto ni sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kama ilivyofanyiwa marejeo ya 2019. Wakikamatwa wakati wa kuhojiwa anakuwepo afisa ustawi wa jamii. Lakini wanapokuwepo mahakamani kwenye kesi pia anakuwepo afisa ustawi wa jamii. Si hivyo tu, afisa ustawi wa jamii anaenda kufanya uchunguzi wa kijamii na kuwasilisha taarifa yake mahakamani, ikiwa ni pamoja na kupendekeza aina ya adhabu ambayo mtoto anapaswa apewe kulingana na kosa aliloifanya. Adhabu ambayo afisa huwa anapendekeza mara nyingi sana inatokana na mazingira yaliyopelekea mtoto kutenda kosa, ikiwa ni pamoja na kuangalia historia ya familia, historia ya mtoto ya malezi na makuzi. Na katika hayo yote afisa anatoa msaada wa marekebisho ya tabia kwa mtoto huyo. Lakini sasa tuna mpango unaitwa mpango wa marekebisho ya tabia kwa watoto wanaokinzana na sheria au walio katika hatari ya kukinzana na sheria. Ambapo mpango huu unalenga kuwachepusha watoto kutokukinzana na sheria, lakini pia kutokuwafanya waende kwenye vizuizi ama kwenda mahabusu ama baadaye approved school, kwa sababu tunaona hayo maeneo ni nafasi ya mwisho endapo mtoto atakuwa amekosea. Lakini inapotokea pia wanapelekwa mahabusu za watoto ama shule ya maadilisho. Kule wanakutana na wataalamu wa ustawi wa jamii ambao wanawapa mafunzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na marekebisho ya tabia, stadi za maisha, ushauri nasihi, huduma za kiroho wanapatiwa kwa lengo la kuwarejesha wanaporudi kwenye jamii wawe watoto wazuri. Lakini pia ni respondi kwenye swala lililoliibua msaikolojia hapo studio kwamba watapewa unasihi kwa muda gani watoto kwa ufupi, watoto waliofanyiwa ukatili ama watoto waliokinzana na sheria.
Kwa muhtasari tu.
Ni kwamba tunafuata mfumo wa ulinzi wa mtoto kwamba kesi lazima imalizike. Kesi kumalizika ni pamoja na kufanya ufuatiliaji wa mtoto, hatua za mabadiliko yake yamekuwaje katika tatizo alilokuwa nalo. Lakini pia niendelee kusisitiza tu kwamba kwenye jamii sasa nini kifanyike? Zoezi au jukumu la ulinzi na usalama wa mtoto kama ambavyo linatamkwa kwenye sheria ya mtoto namba 21 hususani kifungu namba 94, 95 na 96 linatoa jukumu kwa jamii nzima kuhakikisha kwamba jamii inabaini, inaripoti matukio yote ya ukatili dhidi ya watoto na kuchukua hatua. Kwa hiyo sio tu jukumu la serikali bali ni jukumu la jamii nzima na taasisi nyingine. Lakini zaidi ya hayo ni kwamba sisi kama ustawi wa jamii ndo watu ambao tunachukua nafasi kubwa katika kuhakikisha kwamba maslahi ya mtoto yanazingatiwa sawasawa na kifungu cha 4 cha sheria hiyo ya mtoto ambayo nimetoka kuizungumzia. Kwa hiyo na jamii pia inapaswa kuzingatia maslahi ya mtoto, hususan wazazi, walimu, jamii nzima. Kama ambavyo nilitangulia kusema, ukatili mwingi wa watoto unafanyika majumbani. Kwa hiyo wazazi Wasiache jukumu la malezi kwa mabinti wa kazi pekee. Wazazi wasiachie jukumu la malezi kwa watu wengine, wafanye jukumu lao la malezi na makuzi ya watoto katika kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama muda wote. Lakini pia swala zima la kuripoti matukio yanapotokea.
Asante sana. Naam.
Watu waripoti matukio yanapotokea kwa wakati ili na kutoa ushirikiano kwenye vyombo vya dola. Kumekuwa kuna changamoto ya baadhi ya jamii kutokutoa ushirikiano hususan kwenye eneo la ushahidi na kesi hazimaliziki. Lakini tuna namba 116 116, matukio yanapotokea ya ukatili jamii iweze kupiga simu kwenye namba hiyo na waweze kupata msaada hususani watoto wanapofanyiwa ukatili. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo katika eneo la kurekebisha idara ya ustawi wa jamii hususani kwenye eneo la nguvu kazi na kuongeza watumishi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanapatiwa msaada stahiki.
Shukran sana. Asante sana Musa Mkamate, kwa sababu ya muda pia masuala haya tutajadili pengine pia wakati mwingine, lakini tunakushukuru sana kwa muda wako na tunakutakia pia majukumu mema huko Dodoma. Asante sana.
Asante sana.
Naam, pamoja naye tunakushukuru pia Zaina kwa kuungana nasi. Zaina Salum, afisa msimamizi wa masuala ya ukatili wa kijinsia TAMWA kule Zanzibar. Tunakushukuru pia kwa wakati wako. Wakati huo tunashukuru pia hapa studio tulikuwa na Gertrude Diabene kutoka LHRC, lakini tunakushukuru pia Estelia Mwambene, asante sana kwa kuungana nasi na karibu tena wakati mwingine.
Asante.
Naam, tunamshukuru pia Profesa Raymond Mosha kutoka kule Arusha, pamoja nawe pia kwa kufuatana nasi katika mjadala huu, na bila shaka tutaendelea kuwa na mijadala kama hii endelevu, kwa maana bado ipo haja ya kujadili kwa kina. Niko na Goodluck, mimi ni Hilda, tutarejea baada ya mapumziko mafupi kuendelea nawe.